Yes, hapa tuko Benjamin Mkapa bwana, na tunapiga story na mashabiki mbalimbali wa soka. Hapa unavyoona kuna mashabiki wa Young Africans, pia MNANDI yuko bwana, amebananishwa katikati. Anaulizwa vipi, una kadi ya wanachama ya Simba? Ndio kitu ambacho kimemsibu bwana MNANDI hapa kwa Mkapa. Sisi tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. MNANDI, uliniambia mechi za bure, mwisho wa siku na umefika kwa Mkapa. Kipi ambacho kimekusibu ndugu yangu?
Leo mimi nimekuja, unajua msiba siku zote watani ndio wanakuwa wa kwanza kumkimbilia. Sawa, pale msibani wale unaona wamejaa pale sio familia wale. Wale unawaona pale manake ni majirani ambao wamekuja kuwapa pole wafiwa na kwenda kuwasaidia kwenda kumstiri ndugu yao. Ndio maana ya msiba. Msiba manake wanakuja wengi leo sio wenyewe.
MNANDI, mechi za Yanga unafikaga mapema sana kuliko za Simba.
Mimi nafika mapema na
Kuna mechi moja ya Simba nimekupigia simu MNANDI mpaka saa 8 hujafika.
asina shaka kwa sababu ni game ambayo nishakata tiketi yangu mapema, najua kwamba nina muda wangu maalum ambao nitafika hapo na watu ambao nimewapanga wataingia mapema kwenda kuangalia mazingira. Leo nimekuja mapema na jambo hili moja kubwa.
Siku zote unakuja mapema.
Sikilize, leo nina jambo kubwa muhimu sana. Nimeangalia kwenye mkeka, nimepigwa simu na watu zaidi ya 20. Na hili nimekuja nalo ili maana nilizungumze. Nilisahau kwenye chombo kimoja ambaye nilianza nacho kufanya nacho kipindi, nilisahau kulizungumza hilo jambo. Ni jambo ambalo ndio limenileta hapa mahususi kwamba N-card kuna changamoto inaonekana ipo kwamba mechi ya Simba, mechi ya Singida haionekani pale kwenye mtandao. Pale unaiona mechi ya Yanga dhidi ya Silver ambaye Yanga mechi yao ni bure lakini ipo kwenye mkeka pale. Sawa? Lakini kuna mechi ya ligi ya hapa ndani ndio inaonekana ipo kwenye mkeka. Lakini pale chini wanaonesha namba 5, wanaonesha zaidi. Sasa kwa mtu ambaye hawezi kutofasiri pale zaidi ni maana gani? Maana atajua kwamba mechi ya Simba haipo, mechi ya Singida haipo. Maana nimepigwa simu zaidi ya watu 20. Kwa hiyo tunaomba kwenye changamoto hii watu wa kimtandao N-card, naomba kwamba sawazisheni huo mkeka muweke vizuri, kwa sababu mechi ambayo inachezwa leo ni Singida, sawa, kule Chamazi na ndugu zetu kutoka Burundi, lakini Young African dhidi ya Silver kutoka Malawi. Lakini Simba anacheza kesho na ndio mechi ambaye yenye viingilio. Sawa, ndio mechi yenye viingilio. Singida wao wameteua jukwaa moja tu la VIP ndio watalipa shilingi 5,000. Lakini kuliko baki kote watu wataingizwa bure. Kama hapa leo watu wanafanyaje? Wanaingizwa bure. Hapa hakuna sehemu yoyote waliweka hata shilingi 2,000. Kuna vigeti pasi maalum VIP B, A na C, sawa? Na kule Platinum, sawa, kule Tanzanite, kule manake kuna sehemu kwa wageni maalum wataingia kwa kadi maalum, lakini sio tiketi. Kwa hiyo sikuona maana kuweka huu mkeka hapa uwepo. Sawa, lakini mechi ya Simba ambayo ndio yenye viingilio, hata nyinyi N-card ndio mnakopata pesa, uwekeni huo mkeka uwe kipaumbele. Leo umefichwa kule namba 5 unaambiwa zaidi. Zaidi nini? Mtu anajua labda hakuna tena mechi, anatoka pale. Nimepiga simu na watu zaidi ya 20 na ndio maana nimekuja mapema kuja kutoa ufafanuzi kwenye hili. N-card, wekeni mkeka wa Simba ambaye unawapa hela siku ya kesho. Watu waendelee kukata tiketi, wasiweke msongamano siku ya kesho. Maana wanaona tiketi labda kwenye mtandao zinasumbua, kumbe tiketi zipo. Simba imefichwa kule kwenye namba 5 na Singida imefichwa. Lakini kawekwa nyuma mwiko akati mechi yake haina viingilio. Sijajua kuna maana gani, wao sijajua wenyewe N-card. Na kwa hiyo naomba hili walifanyie kazi, maana ni changamoto. Sisi tumekaa mbele, tunatafutwa muda wote kuwasaidia kwenye hili. Na ndio maana nimefika mapema hapa leo. Walifanyie mpango, waweke mkeka ulionyooka hapa.
Sawa, umefika mapema vipi sasa MNANDI? Na wewe utaingia bure?
Mimi siwezi kuingia bure. Mimi nitatoka hapa, nimekuja na jambo langu hilo, nikitoka hapa narudi nyumbani naenda kutoa hela. Bandani hakuna bure. Bandani unatoa hela ndio unaingia bandani.
Ah, kumbe unaenda kuangalia mchezo na wewe.
Naenda kuuangalia. Kwa nini siangalie? Ila bure siwezi kuangalia. Ila kungekuwa na pesa ningekata tiketi ningeingia.
Si uingie tu mu.
Siwezi kuingizwa bure.
Kwa nini ukatoa hela bandani?
Siwezi kuingizwa bure, mimi nalipa hela. Nawezaje kuingizwa bure wakati mimi hela ninayo? Kwani hapa kiingilio cha chini kingekuwa shilingi ngapi? Kama tiketi zingekuwepo kingekuwa shilingi ngapi?
5,000.
Sasa 5,000 mimi ningeshindwa hapa peke yake nina shilingi 7,000 hii hapa. Hapa peke yake sendi mbali na 7,000 hii hapa. Kiwe 7,000 sio 5,000, 7,000 hii hapa.
MNANDI jeuri.
Ningekata ningeingia hapa. Sawa? Hii ningekata hapa ningeingia, lakini kwa sababu mimi sipendi kuingizwa bure, naenda kulipa hela bandani. Mimi sipendi vitu vya bure.
Sasa nini? Hapo namshuhudia Pacome bure kabisa. Live.
Huwezi kumshuhudia mchezaji mwenye thamani bure blaza. Wachezaji wenye thamani utakuja kuwashuhudia kesho kwa hela. Wewe uchizi vunga unafikiri unamshuhudia kumshuhudia bure? Uchizi vunga unakuja kumshuhudia bure. Maana yake mnamdhalilisha, na ndio maana bora nikamwangalia kwenye screen yani. Kuliko eti unamwangalia bure.
Clement Mzize.
Maboya ya kuogelea sawa kuangalia bure. Kina Max wa kuonesha vifuvu kwenye tumbo, sasa hivi vifuvu hawaoneshi. Hao ndio kuangalia bure sawa. Lakini wewe uchizi vunga kwa muangalie bure. Kwa hiyo kwa hilo linanisononesha, naenda kuangalia bandani, siangalii bure hapa. Sawa? Mimi kilichonileta hapa ni kuelewesha mfumo wa N-card. Hicho ndio kilichonileta hapa. Mfumo wa N-card ndio ulionileta hapa. Ila kuingizwa bure, mimi siwezi kuingizwa bure.
Wananchi wanasema hao mabosi zao matajiri.
Mabosi wao matajiri. Mabosi wao matajiri wakati yule Foili alikuwa anadai milioni 600. Foili alidai milioni 600, wasubiri afungwe ndio wamfukuze. Na saizi anaenda kasi. Hey, we mechi bure ya kimataifa bure. Kweli?
Mechi zote zenye thamani lazima utoe pesa, sio bure. Huwezi kuingizwa bure ukawa unasherehekea. Na hapo hapo wameomba na pilau liwepo. Yaani wameomba leo wapikiwe na pilau.
Nani kaomba?
Sikina Godi Yanga. Yaani wameomba lift, wanataka wapige naoni kule kwa dereva. Yaani mechi tu kuingia bure. Bado na ubwabu hapo hapo. Inauma, ni aibu. Hii international game, hii sio ligi. Kwa nini wasiweke bure na Pamba? Eti kwa nini hawajaweka bure na Pamba? Kwa nini hawajaweka bure na Mbeya City?
Unategemea nini leo?
Leo nategemea mambo mawili. Kwamba msiba usafirishwe ama uzikwe hapa hapa. Yote inawezekana. Tunaweza tukausafirisha tukaenda kuuzika nje ya nchi. Maana kwa naso wana matawi yao.
Wakera wananchi.
Wana matawi Malawi, wana matawi hapo Zambia, Kongo, Rwanda, kote wana matawi yao, wakienda wanafungua matawi. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Tukazika hapa hapa ama wakaomba tusafirishe tukazike kwenye matawi yao nje ya nchi. Yote inawezekana. Tusubiri na kuona.
Ila MNANDI unapenda ushari. Yaani kwa nini umekuja? Kwa nini umekuja?
Kuja nije kuona wanaoingizwa bure wako wangapi? Yaani mimi nimekuja kusoma idadi wanaoingizwa bure wako wangapi? Kina mama wametoka Msumbiji. Makonde Chale wametoka Msumbiji kwa ajili ya bure.
Jina hilo la Nandi manake nini?
Mchumbiji. Wametoka Msumbiji wanataka kuingizwa bure.
Na jina hilo la Nandi manake nini?
Hao Makonde Chale wametoka Msumbiji wanataka kuingizwa bure. Yaani wanataka kuingizwa bure.
Mnandi manake nini?
MNANDI manake nini? Njoo, njoo, njoo.
Njoo mama, njoo.
Huu hapa huu. Umesikia? Huyu hana lolote. Yeye mwanamume hawezi kuongea hivyo. Huu uwanja sio wa Yanga. Huu uwanja wa serikali. Mapato kwetu sisi tumewapa serikali. Sio tumeingiza bure. Wajifikirie.
MNANDI atakuua.
Mimi nawaambia ukweli, hasa watani zangu. Yaani mwambie mtani wako, usitaki kumwambia mtu tofauti. Mwambie mtani wako. Sawa. Mimi niwe mti, niwe ndege, nimekuja hapa kuangalia wanaoingizwa bure wako wangapi. Mama katoka Malawi, katoka Msumbiji. Msumbiji nauli shilingi ngapi mpaka nafika hapa?
Kuingia umo umo, uwanja inakuhusu.
Eti nauli ya kutoka Msumbiji mpaka hapa shilingi ngapi? Alafu unafika hapa unaingia kiingilio hamna, tunaingizwa bure. Eti bure.
Usiwakatie tamaa wananchi bwana. Leo
Wakati tamaa, ila mechi zao za bure zote hajawahi kupata matokeo. Labda iwe hii. Inawezekana wakapata matokeo, lakini mechi nne nimekupigia tathmini. Utawala wa Manji mechi mbili, moja wamefungwa kwa Mkapa, moja wametoa sare CCM Kirumba ya bila kufungana. Utawala wa huyu mlinzi wa FIFA na mlinzi wa CAF, mechi ya kwanza wamefungwa na USM Alger hapa 2-1. Mechi ya pili na Mamelodi Sundowns ilikuwa bure pia, wametoka suluhu ya bila kufungana. Manake mechi nne mfululizo wameshindwa kupata matokeo zile mechi za bure. Kwa hiyo vya bure vina madhara, lakini miombi yetu wawe serious kuheshimisha nchi, manake wamesema Oktoba wanatii.
Nasema hivi, yeye kashinda kwake. Yeye tukatia vipi tamaa sisi tusishinde kwetu? Kuna nini?
shabiki kutoka Msumbiji.
Huyo Mchumbiji, yaani kalipa hela kutoka Mchumbiji, lakini kaja kwa Mkapa anaingizwa bure. Mchumbiji kalipa hela.
Jana nimeona Singida amempongeza Azam bwana wa kufuzu makundi.
Wamempongeza lakini wamemletea nazi yake hapo hapo.
Miaka gani amemletea?
Alocheza naye ni mtu hapa hapa au kuwasikia. Wamempongeza hakika kabisa kwamba walocheza wote wamecheza familia. Wao wanacheza na watu ambao wanatoka nje ya taifa lao.
Vipi sasa kwa upande wa Simba na Yanga kupongezana labda?
Yaani nyuma mwiko ampongeze Simba. Simba ampongeze nyuma mwiko. Sababu nyuma mwiko ndio atakuwa wa kwanza kumpongeza Simba kwa mafanikio ambayo kayaleta kwenye soka la nchi hii. Lakini anashindwa, anapokea mpaka wageni. Leo Simba kae ampongeze nyuma mwiko wakati kila siku anakuambia anafika vichaka ili amfikie Simba. Simba mwenzake saizi kaingia kwenye top 10 huko. Watu wanaenda kushindania tuzo ya vilabu barani Afrika. Yeye yumo. Wao wanapewa vyeo tu wakalinde ofisi za FIFA huko. Wenzao tunaenda kugombania tuzo huko.
Lakini kwenye hilo nao washai kushiriki wakagombania tuzo klabu bora, tena wakaingiza mchezaji Fiston Mayele, wakaingiza kocha Nabi pale. Zilikuwa nominees nyingi sana.
Kwani sisi hatujaingiza hiyo? Sisi mchezaji wetu kapata tuzo, Pape Ousmane Sakho akupata tuzo. Tena mashindano yote Champions League na shirikisho, yeye ndo kafunga goli bora. Mechi zilikuwa ngapi kwenye mashindano ya makundi mpaka tunafika watu finali? Yeye ndo kachukua tuzo ya goli bora. Maana sisi tumepata tuzo yenye heshima zaidi kuliko wao. Wao wametoa mfungaji bora Fiston Kalala Mayele. Umeona bwana? Sisi tumegoli moja tu limebeba kote mashindano yote. Yeye ndo kawa goli bora. Maana ile tuzo ilikuwa na thamani kuliko hata ya mfungaji bora kwenye mashindano husika. Kwa hiyo naamini binafsi Champions League kulikuwa na mfungaji bora, shirikisho kulikuwa na mfungaji bora, lakini yeye katoa tuzo maana kote hakuna alofunga goli bora, kafunga Pape Ousmane Sakho. Wao hawajawahi kuwakuta hiyo. Lakini bado tumechukua tuzo ya mashabiki bora bara zima la Afrika. Tumechukua sisi Simba Sports. Misri hawana mashabiki, Morocco hawana mashabiki, Tunisia hakuna mashabiki, mataifa makubwa nakutajia hayo. South Africa hakuna mashabiki. Tumechukua sisi Simba Sports, lakini nyuma mwiko kwa sababu hataki kutuheshimisha sisi. Sasa tunamuombea leo hawa amalizie shughuli yake kama alivyoianza, ili kesho sisi tukeshe. Yaani mpaka saa 8 mchana tunazima mziki, tunakuja Benjamin Mkapa kuja kuenjoy. Wao wafagie vizuri uwanja huo.
Maana mateja leo ashakuwa kibao hapa. Wasije wakaharibu miundombinu. Wafanye kazi vizuri, wahakikishe kwamba mechi yao wanaimaliza kwa usalama ili kesho sisi tuje kuenjoy hapa. Tunakunywa kunywa mtoli, hakuna shida kwa askari.
Ikatokea wakafuzu, una neno lipi la kusema ikatokea wakafuzu?
Wakifuzu ni jambo la kawaida kwa sababu timu wanaocheza naye ni underground. Yaani wakitolewa kwao ndio itakuwa aibu kubwa na fedheha. Malawi hakuna timu ya kumsumbua nyuma mwiko. Hata ile kufungwa ni aibu, na ndio maana Foil ikafukuzwa kule kule. Wangefungwa na timu tofauti na hiyo, wasingemfukuza kocha. Mbona walishai kufungwa na Rivers United kutoka Nigeria? Walimfukuza kocha. Maanake Rivers Nigeria ni timu ndogo, lakini inatoka kwenye taifa kubwa. Lakini Malawi ni taifa la kawaida kwenye mpira. Na timu yake maanake lazima iwe underground. Na ndio maana nyuma mwiko wameumia kumfukuza Foil kule kule. Kwa hiyo hata leo kama itatokea wamefuzu, sitoshangaa kwa sababu Yanga taifa lake sasa hivi ni kubwa kwenye mpira kwa sababu ya Simba Sports. Sasa wasizalilishe sasa hii thamani yetu, wahakikishe wanafuzu. Wakishindwa kufuzu, sasa tutapiga mziki kona zote za nchi kama wao walivyoshangilia kwenye fainali, walivyoshangilia walivyotufunga goli la Dube lile kama la Pacome kama imamu au padri. Sasa tutashangilia leo, tutakesha mpaka asubuhi.
Sasa neno la mwisho nawaambia nini MNANDI, mashabiki wadau wa soka? Michezo ya CAF na Confederation Cup ndio tunaona hivi weekend hii tunaimaliza.
Kikubwa niwaambie mashabiki, tujitahidi kupenda vilabu vyetu, tusipende vitonga. Hilo ndio jambo kubwa kwa mashabiki. Hata Ulaya tunaona timu nyingi zinapata sponsor kwa sababu mashabiki wake wanapenda vilabu vyao, wanasapoti kila idara, watasapoti kuingia uwanjani kwa pesa, lakini wananunua bidhaa za klabu kila mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu. Hiyo ndio sehemu mpaka sponsor wanakuja kwenye klabu yako kwa sababu unaithamini klabu yako, unaisupport klabu yako. Kama klabu yako haitengenezi mapato, hakuna sponsor ambaye atakuja kwenye klabu yako. Sasa kama unapenda bure, sponsor anakuja kuingia udhamini kwako, anataka nini? Si hasara hiyo? Maana anaingia kila siku atoe pesa zake kuifavor klabu, alafu yeye apate faida. Nunua bidhaa za mdhamini ili watu wapate nini? Wapate faida. Ah, wewe unaingia bure, sponsor anaingia mkataba anapata nini? Maana ndio wale wale wanaingia watu wa hisani wale, mashirika ya kusaidia. Hasa kama shirika la msaada, nani atakuja hapo? Nani atakuja? Kwa hiyo tujitahidi mashabiki wa mpira Tanzania, tupende vilabu vyetu. Panapokuwa na game kama hizi, tuweke viingilio ili watu watoe pesa waangalie timu zao. Simba alifungwa na Al Masry kwenye mchezo wa robo finali. Mechi haikuwa bure. Tumekuja kwa Mkapa, watu wamelipa pesa. Mechi ya finali tumefungwa na RS Berkane Morocco 2-2 tena. Tumeenda New Amaan Zanzibar, mechi ilikuwa na kiingilio, watu wamesafiri wamepanda boti, mechi na kiingilio. Lakini mtu kafungwa goli moja Malawi, mechi bure. Hii maana yake ni aibu. Kwenye taifa ambalo linaonekana limesonga mbele kwenye soka, ligi namba 4 barani Afrika. Leo mechi bure, timu kubwa ina mashabiki zaidi ya milioni 30. Hii ni aibu. Kwa tujifunze kupenda timu zetu. Sio mpaka tuwekewe vitonga ndo tuje uwanjani. Hii ni aibu kubwa.
Sawa, mimi nikushukuru sana kwa time yako MNANDI JR. Dakika 90 nadhani tutakutana.
Tutaonana panapo majaliwa. Mimi nitaondoka, nitaenda kuangalia kwenye hela. Hapa bure nitakuja baada ya mechi.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.